Kushindwa. Sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji wote, lakini kuwashukuru mwenyekiti wetu wa vijiji kata ya Nkwenda vijiji vyote sita kwa muunga mkono mkubwa sana ambao mmeuonyesha kwenye kata yetu, pia viongozi wetu, mtendaji wetu wa kata kuunga mkono, lakini pia na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa na viongozi wote mlioko hapa na wananchi wote kwa ujumla, na viongozi wa jeshi la polisi, lakini pia na waamuzi wa mpira, ukienda na mwenyekiti wa michezo wa wilaya ya Kyerwa. Nashukuru sana, natambua uwepo wa dasi wetu wilaya ya Kyerwa, lakini mdogo wangu Devota namuona pale, lakini mwenyekiti wetu wa halmashauri, mgeni wetu, mzee wetu Daniel Damian, chukue fursa hii kukushukuru sana. Ulikuwa na kazi kubwa za kufanya, lakini ukaona uje utuunge mkono na lakini nakubali uanguke kama mechi haijawashwa. Kwa hiyo sisi amani, lakini taratibu zingine zinaweza zikaendelea. MC iko wapi? Nani, mbona kuna wafanyabiashara ambao walikuwa uwanjani? Naomba muamshe mkono wafanyabiashara. Lakini kuna wabeba mzigo wameshindana. Wabeba mzigo muamshe mkono. Oye oye. Kuna mwenyekiti wa wafanyabiashara, tunasubiri mechi iwe na waka kule. Mwenyekiti wa wafanyabiashara amshe mkono. Uamke. Lakini kuna mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kyerwa, waamke wamshie watu mikono. Kamati ya siasa pale, naomba mwamke mshie watu mikono. Kamati ya siasa, nawashukuru sana kwa sapoti yenu.
Makofi.
Mwenyekiti wa vijiji mliopo hapa,
Vijiji wote. Asante sana.
Kamati yangu ya michezo, kamati sana. Lakini watu waliobeba kombe wakiwakilishwa na mke wangu, simama. Lakini pia nina mwanamke wangu mwingine asimame na yeye apunge mkono, Mama Hatuna. Mama Hatuna. Najua sisi tuna wawili bwana. Lakini kuna wafanyakazi wa Passion Hotel, naomba mwamke mpungie watu mkono.
Tumeshamaliza.
Washa washa.
Washa washa washa.
Nkwenda, Nkwenda, Nkwenda hoye! Kyerwa, Kyerwa hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti ameambatana na viongozi wafuatao. Katibu wa UVCCM Katavi, simama punga mkono tafadhali. Tunaye Devota Damian, lazima apunge mkono. Tunaye mwenyekiti wa UVCCM wa wilaya. Mimi naitwa Kingi Tulakila, msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima kabisa, mwenyekiti, naomba usimame uzungumze na wananchi hawa. Asante sana. Piga makofi tafadhali. Twende. Asante sana.
Kyerwa oye! Kyerwa safi! Kyerwa safi! Nkwenda safi! Dr. Samia! Dr. Samia! Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa viongozi wa chama walioko hapa, viongozi wa timu ya mpira chama cha mpira Kyerwa na mashabiki wote walioweza kuja hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi kwa jina naitwa Damiani ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyerwa. Leo kwa kweli nitasema machache kulingana na muda.
Yes.
Leo kwa kweli tumepata burudani ya kutosha kutoka kwa vijana wetu. Jamani, tuwapigeni makofi vijana wetu hao. Vijana mmetisha, mmeonekana kwamba mko vizuri sana nyote, karibu nyote naona mko vizuri kwa hali mnalingana, nguvu zote zinakwenda sawa. Haya ya kufungana mwisho ilikuwa ni kidogo tu, lakini inaonekana mko vizuri nyote. Mheshimiwa viongozi ambao umesimamia timu, hongereni sana. Tuwapigeni makofi hawa waliosimamia timu zetu, mambo yakaenda vizuri. Vyombo vya ulinzi na usalama tunawashukuru sana kwa kusimamia usalama hapa. Basi mimi nikupongeze ndugu yangu Katunzi. Bwana Katunzi ndio hapa nikupongeze.
Sogea mheshimiwa, sogea.
Katunzi nikupongeze sana Mheshimiwa Katunzi. Sina cha kukupa.
Tumalize kinembe tena.
Mheshimiwa Katunzi, sina cha kukupa, nikuombea afya. Kijana huyu anatosha toshi? Kwenda anatosha toshi? Kijana uko vizuri, nadhani hakuna mtu akuweza kufuata. Kuna mtu atacheza hapa?
Hapana.
Hiki chuma. Nkwenda oye! Sasa mimi leo naomba niongelee vitu vichache kuhusu timu zetu za mpira. Mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kyerwa, simama. Niombe sasa kwa shughuli inayoendelea, tunataka tuendelee kuimarisha chama cha mpira wilaya ya Kyerwa. Tunahitaji vijana wetu waendelee kufanya mazoezi, tupate wataalamu ambao wana uwezo mkubwa ndani ya wilaya ya Kyerwa. Hili jambo mwenyekiti wa chama cha mpira Kyerwa, na kuhakikisha kwamba tunataka tushirikiane. Kuna wafanyabiashara wako hapa katika wilaya ya Kyerwa, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunaimarisha vijana katika michezo yetu. Chama cha mpira tutahakikisha tumeimarisha na tutahakikisha tumeunda timu moja kutoka wilaya ya Kyerwa ambayo itakwenda kucheza nje ya wilaya ya Kyerwa, kuhakikisha kwamba na sisi wadhamini tupo na mimi nipo ni mkurugenzi, nitahakikisha kwamba tunasafirisha timu hizi zinacheza mpaka nje ya wilaya ya Kyerwa. Lakini tunabidi tuhangaike sasa hivi kuanzia sasa. Nataka sisi katika chama chetu cha Mapinduzi, hii michezo ya mpira iko kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tunakuelekeza sasa, tunahitaji tupate marefari katika wilaya yetu ya Kyerwa hapa. Kama kuna walimu wanahitaji kulipwa, tuko tayari kuwalipa sisi wafanyabiashara wa wilaya ya Kyerwa, tutawagharimia tuhakikishe tunapata wataalamu wanaosimamia mpira ndani ya wilaya ya Kyerwa. Kyerwa oye! Kyerwa tuko tunaanzisha viwanja vya mpira, kiwanja cha kisasa. Tunataka watu watoke Bukoba kuchezea Kyerwa. Kyerwa tunataka imeremete Kyerwa. Kyerwa oye! Leo nimekuja na mipira. Leo tumekuja na mipira. Kyerwa oye! Leo tumekuja na mipira. Mheshimiwa Katunzi njoo. Njoo Katunzi. Leo tumekuja na mipira, nimeletea mipira timu zote zilizoshiriki michezo. Kila timu imepata mpira kwa leo. Na hiyo mpira tumeleta mpira ya viwango, leta mpira mmoja niwaonyeshe. Hii mpira ni mpira ya viwango, utaicheza miaka miwili. Ni michezo, ni mpira ya kimataifa. Tumeinunua kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuletea vijana wetu wilaya ya Kyerwa. Timu zote zilizoshiriki zitapewa mpira mmoja mmoja. Sasa wataitwa sasa niwapokee. Sasa baada ya hapo Katunzi, tunataka tuendelee timu hizi ziendelee kusimame, tuendelee kuziimarisha. Kyerwa timu zetu zisimame, vijana msiwe na wasiwasi. Tutaendelea kushirikiana. Nimewaona leo, nimeshuhudia mwenyewe. Mnaweza kucheza muda wote na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyinyi. Lakini basi la mwisho, mipira yetu Wote. Basi baada ya hapo, mimi kama mwenyekiti wa CCM wa wilaya na natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika michezo. Sikiliza jamani, tumalize, maanake naona mna mambo mengi. Nataka nitoe zawadi moja kwa ajili ya wachezaji hawa waliocheza leo, na naona kwamba wote wamelinganisha nguvu, ila ushindi umeonekana. Lakini mimi kama mwenyekiti, basi natoa zawadi ya sawa kwa wote, na zawadi hiyo nawapa milioni 1 keshi kwa leo.
Asante, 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 asante. Makofi, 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 makofi.
Hiyo pesa nawapa sasa hivi na Katunzi, takabidhi pesa hiyo, tutahakikisha kwamba wamewapa hiyo hela. Baada ya hapo, naomba tukabidhi zawadi. Nawashukuru sana, tuendelee kuimarisha mchezo wetu wilaya ya Kyerwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa tujipange kwa ajili
Hii ni penalti kwa upande wa Akanyinya FC wanakwenda kupiga penalti. Unaweza kuendelea kutazama na kusikiliza kile kinachoendelea. Kwenda kupiga penalti, mchezaji nambari 7 mgongoni, na hii ni Nkwenda KATUNZI Cup, na hii ni fainali kabisa, na hii ni hatua ya upigaji wa penalti kwenda na timu ya Muhulile FC. Kuendelea kutazama kile kinachoendelea, anasogea sogea nyuma kule, kipa yuko makini kama ambavyo anatazama, kwa moja mbili tatu, anakwenda kosa kabisa, mchezaji wa timu ya Akanyinya FC anapaisha mpira. Endelea kutazama na kusikiliza kile ambacho kinaendelea kutokea Hii ni channel yako, channel ya Kizalendo, na hii ni hatua ya upigaji wa mikwaju ya penalti kama ambavyo unatazama, ni katika uwanja wa nyumba ya vijana hapa Nkwenda. Hii ni mashindano ya Nkwenda KATUNZI Cup. Endelea kufuatilia kile kinachoendelea ndani ya uwanja kwa sasa. Hii ni hatua ya upigaji wa penalti. Siko peke yangu hapa ndani ya uwanja, nipo naye Miraji ambaye anaendelea kuhakikisha matukio yanakujia kwa ukaribu kabisa ya hatua hii ya mikwaju ya penalti. Na kama ambavyo unatazama kwa mbali,
Naam. Ni Nkwenda alikosa, akaja Muhulile naye akakosa. Tusubiri wanakwenda kupiga tena Nkwenda.
Kama ambavyo unaona golikipa wa timu ya huyu ni golikipa wa timu ya Akanyinya FC yuko tayari kwenye goli hili, anapiga hatua moja mbili tatu, kama ambavyo stocking zake zinavyoonyesha. Na Akanyinya wanakwenda na wanakwenda kupiga wa Kanyinya ina
Ndio anaokota kwenye kamba, kipa anaokota penalti ya kwanza inaingia katika kamba, wanaokota kamba kwenye kamba, penalti ya kwanza Muhulile wanapata.
Ya, kama ambavyo wamefuatilia, penalti ya kwanza wamekosa, penalti ya pili wamekosa, lakini hawa Muhulile hawa wao penalti yao ya pili inaingia kambani. Kwa hiyo tunaendelea kushuhudia hatua nzuri kabisa upigaji wa penalti. Golikipa huyu hapa wa Akanyinya FC anaingia golini, anayekwenda kupiga ni golikipa wa timu ya Vijana FC, kwenda kupiga pale, inahesabiwa hatua moja mbili tatu, sababu kama nasikia mashabiki kwa mbali, hesabu inapigwa ile.
Mwangalie huyo, mwangalie kwenye miguu. Hawezi. Some.
Go!
Wanapata goli nao. Wanasawazisha leo na level score goli ni 1-1. Kama unavyoona mpigaji ni kipa mwenyewe, ashafunga moja, yupo tayari kwa kuisaidia timu yake, ashakaa langoni kabisa tayari kwa pigo la penati.
Wewe namba 10 usituangushe babu.
Naam.
Namba 10 usituangushe.
Ni vijana wa Muhulile wanapiga penati.
Msome, msome, msome.
1 2 3, hiyo inapigwa go go. Kama unavyoona imeokotwa kwenye kamba.
Wewe golikipa. Golikipa msome kwenye miguu huyo.
Wapi?
Wewe msome huyo kwenye miguu.
Yani Haya, ogwa.
Msome kwenye miguu huyo.
Natera.
Golikipa.
Natera.
Msome, msome babu.
Yatinire. Natera.
Hawezi huyo babu.
Tazama ile napigwa ile. Mpaka nyavu zimechanika. Okaratera.
Wewe namba 6.
Enaliyamu. Enaliyamu.
Au manyakazi.
Enaliyamu. Amurere. Onaliyamu.
Wewe namba 6 usituangushe wewe.
Yaani upiga kidogo, tumia nguvu. Usitoke mbali.
Usituangushe, usituangushe.
Kushoto.
Msome, msome.
Yamuremire. Anza kuiyati.
Anakosa penati pale, Muhulile anakosa penati pale, Nkwenda anakosa penati. Kama unavyoona kipa anajipongeza, anaambia natumia akili.
Ayuba muno.
Nkwenda anakuja kupiga penati tena. Tusubiri tuone pigo hilo nalo itakuwaje. Refa anamwambia fuata kwenye doti, weka kwenye doti, usitoe nje ya doti, weka mpira vizuri niweze kuruhusu pigo uweze kupiga.
Tuangushe golikipa.
Naam, sasa yuko sawa sawa, tunasubiri pigo lina refa kasharuhusu
Msome, msome kwenye miguu golikipa.
mpira kama unavyoona kwenye kamba, goli.
Wewe namba 11, jitahidi. Jitahidi babu. Jitahidi, jitahidi. Aibu.
Sasa kama unavyoona penati tano zimepigwa, wamekosa mbili, wamepata 3-3. Sasa tunakwenda kwenye penati moja moja, atakayepata na atakayekosa, mpira unakwisha hapo, ubingwa unaenda kwa mshindi. Tusubiri tuone, wanakwenda kupiga moja moja, penati moja moja wanaenda kwenda kupiga. Wanaanza hawa ni Nkwenda ndio wanakuja kupiga, tusubiri tuone pigo litakuwaje. Akishinda nani Muhurile akakosa, ubingwa umekwenda kwa Nkwenda. Akishinda Nkwenda, Muhurile akashinda, wanaendelea kupiga mpaka patikane mshindi. Tupo hapa mpaka leo apatikane mshindi. Endelea kufuatilia Aletius Diocles TV, tupo sambamba na wewe. Naam, kwenye mashindano haya Aletius Diocles TV inakupa kilicho bora. Usitoke katika runinga yako Aletius, endelea kufuatilia.
Kwenye miguu kipa huyo.
Refa anamwambia subiri pale, tuangalie, weka vizuri hapo. Sawa sawa, iko sawa sawa, anaweka tena vizuri, subiri tuone. Ni penalti moja moja, atakayepata atakayekosa unakwisha. Anakwenda moja, mbili, tatu. Go! Sasa ni Nkwenda wamepata goli, tusubiri. Haya, mpinzani wake akija kukosa, Nkwenda anachukua ubingwa. Tunasubiri kijiji cha Muhurile. Kijiji cha Nkwenda kimepata penati moja.
Endelea kufuatilia kupitia Aletius Diocles TV.
Naam, ni penalti ya maamuzi ya kuendelea na mchezo ama kumaliza mchezo. Tukae tusubiri tuone, akishinda mchezo unaendelea, akikosa mchezo unakuwa umekwisha. Sasa tukae tuone, anaichonga vizuri. Anamzonga mwamuzi kwamba mpigaji hajapiga vizuri.
Piga nyekundu. Piga nyekundu. Piga nyekundu.
Jitahidi basi na wewe. Sasa kuna matope hapo wewe. Hapa kuna matope. Kuna matope wewe. Au utoke. Au utoke. Utoke.
Piga nyekundu kwa
Kipa jitahidi kipa.
Mwanangu asaidi kwa
Jitahidi kipa. Kipa jitahidi bana. Usome dogo. Usome.
Naam, wanapata goli Nkwenda, wanaendelea. Wamepata goli hapa, tunasubiri Muhurile waendelee. Ni mmoja mmoja.
Yani wana tera chere nana kumanya. Natera mtu na kumanya. Obine ya mbere kubatera. Niyo.
Fundi watera. Tera.
Ojemu.
Ojemu.
Hii ni fainali, unakumbusha mtazamaji.
Oja mstari.
Umati wote unasikiliza penati hii ya maamuzi na kwenda kupigwa na kipa.
Kitita cha Tanzania shilingi milioni 1. Akibuka ya Tanzania shilingi 500,000.
Babu hawezi huyu. Hawezi. Wewe unatuonesha mstari huo.
Babu yako unatukaribisha jamaa.
Babu msome.
Penalti ya maamuzi kabisa. Penalti ya maamuzi kabisa.
Msome babu, msome.
Amani kipa kufunga. Aenda
Huwezi. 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 Wewe. Twende katotae. Na wewe. Oteraru iwe. Oteraru. Kipa msome. Msome.
Amekosa, amekosa penati, amekosa penati. Bado moja, atakayekuja kupiga akashinda, wamepita. Ni Nkwenda anakosa penati.
Moja, moja, moja,
Moja.
Bado moja. Bado moja. Bado moja.
Refa anaonyesha bado penati moja ya maamuzi.
Moja Mungu, moja, moja. Tusinyamura.
Naam, anakosa penati, ilikuwa ya maamuzi. Sasa mpira bado unaendelea, wanapiga penati moja moja, wanapiga penati moja moja, hakuna mshindi mpaka sasa. Refa anasema tuendelee.
Kipa msome kipa. Kipa mwangalie kwenye miguu huyo. Mwangalie kwenye miguu. Kwenye miguu huyo.
Penati ya ufundi kabisa, anashinda Nkwenda, wanaendelea sasa, wanasubiri wa Muhulile waje wapige, wakikosa mpira unakuwa umekwisha.
Mumureke.
Wamekosa penati Muhulile na Nkwenda ndio mabingwa rasmi wao. Naam, ni Katunzi Cup ndio mabingwa kama unavyoona wana celebrate hapa ubingwa.
Fundi, fundi wewe.
Na sheria zizingatiwe wakati tunafurahia watu wa Nkwenda.
Asante.